Kufuatia tukio lililotokea katika baa ya Boardroom tarehe 29 majira ya usiku, Ayo TV imefanikiwa kukutana na uongozi wa wamiliki wa baa na kumbi za starehe hapa nchini ambao wametoa tamko lao rasmi.
Kadhia iliyotokea kwenye baa ya mwenzetu Boardroom. Boardroom ni moja kati ya baa wanachama wa chama chetu. Juzi kulitokea shida kidogo ya naita shida kidogo kwa sababu shida zinakuwa zinaendelea kutokea, lakini hatuiti shida kidogo kwa sababu imepoteza uhai wa mtu, lakini tunasema kwamba kuna mwenzetu mmoja mfanyakazi wetu wa mwenzetu amefariki dunia baada ya kupigwa risasi na askari polisi. Na hili jambo sitaki kulizungumza sana kwa sababu kwanza tunaishukuru serikali na tunashukuru jeshi la polisi kwa sababu kabla hata kuja kuzungumza hapa, jeshi la polisi pamoja na serikali sikivu yetu ya Tanzania wameshalichukulia hatua. Kwa hiyo hatuwiwi na mambo mengi ya kuzungumza kwa sababu jambo likishafika mikononi mwa vyombo vya sheria, kikawaida inatakiwa tuachie vyombo vya sheria vichukue mkondo wake. Lakini tu nasema kwamba pamoja na tunataka kuiomba serikali yetu sikivu, wakuu wa jeshi la polisi watusaidie tena, waendelee kutusaidia. Sasa hivi wanaendelea kutusaidia na waendelee kutusaidia kwa hawa askari ambao si waadilifu wanapokuwa wanakuja katika sehemu zetu za biashara.
Ndani ya jeshi.
Sehemu zetu za biashara zinakuwa na watu wengi na kuna watu wengi wa kila aina, na tuendelee kushirikiana nao, lakini silaha wa kuingia ndani ya ukumbi au kuingia kwenye baa inakuwa ni shida. Nadhani hii shida imetokea kwa sababu laiti kama askari yule angekuwa anataka kufanya kazi yake bila kuitumia ile silaha, leo tusingekuwa tumempoteza mwenzetu. Lakini tunasema ni changamoto za kikazi. Lakini vile vile nichukue tu fursa hii vile vile kusema kwamba jambo hili lisichukuliwe kama vile ambavyo naonekana kama linachukuliwa kwamba kama ni maagizo ambayo yametokea kwa ajili ya machangudoa. Of course machangudoa hakuna mtu ambaye anawapenda pia. Hata sisi wanatubugudhi, lakini hatusemi kwamba serikali au mkuu yoyote katoa maagizo kwamba hawa watu wasakwe ndio wanasakwe katika njia hizo. Kwa hiyo dhana hiyo haipo. Sisi kwetu haipo dhana hiyo, kwa sababu sisi wateja wetu ni wa kila aina. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamshukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru RPC, tunashukuru viongozi wote wa mkoa na serikali kwa ujumla kwamba hili jambo limetokea na yapo mengine yataendelea kutokea, lakini sisi hatutupi lawama moja kwa moja kwa mtu yoyote, ili mradi hili jambo limeshatokea basi. Na huyu mwenzetu huyu marehemu nadhani amezikwa leo mchana Tanga.
Tuna kila aina sababu ya kumshukuru sana Mungu kwa sababu ndani ya boardroom watu walikuwa wengi, na zile risasi zilizopigwa bahati mbaya ikamkuta mmoja. Angeamua kupiga wengi angeua wengi. Kwa mimi naamini ndani ya jeshi la polisi kuna watu ambao si salama ndani ya polisi, kama huyo askari aliyetumia nafasi ile ya juzi akiwa amelewa na akasumbua wengineo, na bahati mbaya angekutana na walevi wengine pia na wangempokonya ile silaha, ingekuwa na mambo mengineo zaidi. Kwa mimi naliomba sana jeshi la polisi kwa uwezo wake, jinsi ambavyo tunaishi nao muda mrefu katika matumizi ya kwetu ya wamiliki wa baa na jeshi la polisi, tuna mahusiano mazuri sana, ila kuna wachache wa kipolisi wanachafua sana mahusiano ya kwetu. Kwa tufanye mahusiano mazuri katika mazingira ya kutosha. Nashukuru sana baada ya tukio kutokea tulipata taarifa mapema sana, lakini pia namshukuru pia mmiliki wa boardroom alipiga simu haraka sana kwa wakuu mbalimbali na mambo mengi yakachukuliwa na hatua za sheria zikafuata. Lakini yote ndani ya yote tukubaliane kwamba kuna watu wachache ndani ya jeshi la polisi wanaiharibu jeshi la polisi.